Mungu na ni mtoto wangu wa kiroho akiwa kule Malindi. Amen. Chukua maiki yako, mtumishi wa Mungu, useme jambo. Kwani hizi maiki zina nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni wangapi hapa wananijua?
Eh, karibu wote.
Amen. Amen. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nawasalimu kwa sababu ya raha ambayo naisikia moyoni mwangu.
Eh? Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo raha ninaisikia ni kwa sababu ya kubarikiwa kupitia Yerusalemu, kupitia huyu babangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nilipoingia hapa nilikuwa nimeanzisha kanisa, Mungu ameleta kanisa, lakini ikawa inapigwa vita sana, ikawa hata nimeondolewa, ikawa siko kwa kanisa.
Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amen.
Mimi nilipokuja hapa,
Ule kwa vyombo nitakusumbua.
sasa akihubiri aliona huduma yangu, bali mimi sikujitambulisha.
Ehe. Amen. Ehe.
Akaiona, na ilikuwa ni wiki ya tatu kuabudu hapa, na akanifuata.
Ehe. Amen.
Nilikuwa nimeketi pale na mzee wangu, akasema kuna mama mhudumu, nimebarikiwa na mhudumu na mapasta wawili.
Ehe. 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 Ehe.
Akaniota huyu ni mama mhudumu, mapasta walikuwa wameketi pale, tukasimama, akatuonyesha na tukaketi.
Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Lakini ikawa sasa hata anasema mimi ni mhudumu, ni kweli, na nilikuwa nimetoka kufanya mahuduma sehemu za mbali.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa akawa anahubiri, anahubiri, anarudi pale, kaniambia, mama, wewe ni mhudumu mkubwa, lakini shida yako ni moja, unaombewa na kila mtu, ukisikia ni mwombezi.
Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia
Ngoja, ngoja, umesikia hiyo?
je,
Una huduma lakini huduma yako unaichafua, maana unaombewa na kila mtu ambao unasikia ni
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja mama, usifanye haraka. Kuna watu wako namna hiyo hapa, wako na huduma lakini zinachafuliwa na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile aliniambia mama, huduma ni ya kutunzwa na si ya kwenda ukiombewa na kila mmoja. Na akaniambia tukimaliza ibada mama nione. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomaliza hiyo ibada nilikaribia pale, kasema acha tu nikaribie ingawaje amechoka. Maana ninajua mtumishi wa Mungu vile kutoka baada ya ibada. Nikaenda nikasimama hapo, akanisalimia, akaniambia mama, ukajua chenye Mungu ameweka ndani yako ni kitu kikubwa kabisa, lakini ukitunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Basi aliniambia mama, nataka tuchukue maombi ya siku 3. Alafu nitakusaidia hayo maombi. Mimi nitafunga kavu kavu, lakini wewe funga shuka shuka panda shuka panda shuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikafikiria huyu basi ako na upendo mwingi sana, na tena ako na sura ya kupenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hawaoni hawa. Hawaoni, nitakuja sasa hivi hapo.
Wapendwa, siku hiyo mimi niliona mtumishi wa Mungu ambao ameitwa na Mungu.
Amina.
Huyu mnayemwona hapa mumemzoea nyinyi, lakini huyu ni kuhani ya wa Mungu huyo. Agusiki.
Amen. Asante Yesu.
Agusiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Na kupitia huyu pasta siku hiyo tukaanza, akaniambia tuanze kesho. Akaniuliza kwanza unaenda nyumbani lini? Nikamwambia hata hii wiki nasamaliza huko. Mimi akili zangu zilikuwa zimetolewa huko na wachawi. Kwetu ni Kilifi County, mahali ambapo mnasikia vituko vyote vimelemea huko.
Yasakaola.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Chakaona ni ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa huko wakicheza kafara wanatolewa peupe.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hayo yote Mungu nashukuru maana ananilinda nayo.
Amen.
Tuliingia kwa maombi siku ya tatu, siku ya kufungua. Tukaidiana tukutane hapa, tukakutana hapa. Tulikuwa na Pastor Ncheni, tulikuwa na Mama Monica Mwombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akaja akaniombea. Sasa nikamuuliza Pastor, umeona shida zinazonisumbua? Akaniambia nimeziona na zingine zilikuwa zimejificha. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amina.
Baada ya kuombewa aliniuliza, mama, wewe kupenda kwako natakaje? Mimi nikawa upendo wa kanisa, wa kupenda kanisa Mungu na kurudi kazini ya Mungu umekuja.
Uh-huh. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mimi basi nataka nirudi kwa kanisa.
Amen.
Alirukaruka na kupiga makofi. Akaniambia nilikuwa nangojea utamke hivi.
Hicho ndicho ninachotaka. Hicho ndicho ninachotaka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo mwanzo wa kuanza hii kanisa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kutoka hapo mimi nikaona nimeingia mahali pa sawa na sitabanduka.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende msipende, nilipotoka hapa kuingia kule nyumbani, kanisa ikabadilika na ikawa na moto wa ajabu.
Eh!
Sasa kutoka hapo nikaanza kupigwa vita na mapasta wale wengine wa makanisa yale mengine.
Kawaida mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Mpaka saa hii kanisa haitakikani pale, naye huyu ni kuhani wa Mungu huyu aliniambia, mama usibanduke pale.
Tulia. Tulia. Hizo ni vitu nimekuwa navyo.
Zunguka wazunguke, lakini utakuja kuombea wote na waombe Mungu msamaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kukatokezea mwingine akanipiga vita vita mpaka ndio ametoa mwanangu Janet hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nashukuru Mungu maana haya yote Mungu amemaliza.
Eh!
Bwana Yesu asifiwe. Amemtoa kanisani, anamuonyesha yeye akae nyumbani, aende asiabudu, waabudu kwa nyumba. Mimi nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, Mungu mimi nataka nikuone, kwani wewe uliniita ukiwa Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikatulia.
Amina.
Akaingililia wale wengine, anataka kutenganisha nami, wengine wakawa wanaona kwa sababu ya yule mwingine, hao wakakataa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Hai, hivi tunavyoongea hivi mama tumemzika Jumamosi iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikavaa ujasiri. Nikasema sasa nitakuwa ninaingia mboma kwa mboma, tunapeleka ushirika kwa washirika wale wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mji wenye tulikuwa tunaanza mara ya kwanza tu kufika hapo, nasikia napigiwa simu imeunganishwa ni Janet na huyo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitachukua mwanangu nimpeleke kwa mama fulani, hapo ndio kuna amani. Hapo mwanangu aliko hana. Nikamwambia ndio ninawafunga sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia, oh, wewe umesimama umalizwe kabisa na fulani. Sasa basi hapo nakataa na Mungu anakataa katika jina la Yesu. Na ile hakitakuwa. Na nikamwambia nikisikia tu kafununu na waita polisi.
Eh? Nyote.
Akaniambia basi niko Nairobi mimi, nenda kafaili kesi. Kamwambia siwezi nikaenda kufaili kesi. Umenifanya nini mimi?
Ehe.
Kuja nikosea. Lakini nisikie mjukuu wangu ako kwako, hapo ndio utajua kwamba naabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamalizia hapo mimi.
Unaona vile mama hapendi na hataki na watu wake. Hataki na watu wake. Chunga.
Sasa kutoka hapo nilifanya ibada, watu wa Mungu wakakombolewa, mboma likakombolewa, tukarudi kanisani, tukaenda tukashukuru na tukakumbukana na washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kutoka hapo sasa hata hizo zikanitoka akili, maana nimemkabidhi Mungu.
Amen.
Naye alinipigia simu saa nzuri, malaika wa vita akiwa oni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tumekaa, nimefanya kusikia tu mama ametoka huku ameenda Nairobi, kushuka tu kwa gari na alikuwa mzima, ameanguka stage na akakufa.
Eh? Yes. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Eh? Eh? Eh?
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Unaona haya madhabahu haya? Kuna wakati mwingine ambao nilikuwa hapa nikawaambia haya madhabahu inafungua, inatajiri, inasongesha mbele, inainua juu na inakusongesha mbali.
Amen. Amen.
Lakini hata wa leo ninazidi kuongea nikisema tuzidi kushikilia haya madhabahu na kuzuia. Hapa kuna kitu kinatupeleka mbele katika jina la Yesu.
Amen. Amen baba.
Maana hata wa leo vita ziko tele. Mpaka sasa inasemekana kanisa haitakikani pale kijijini kwetu, maana inamaliza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Siwacha wafe.
Na hivyo hivyo itazidi kumaliza, maana haibanduki pale.
Siwache wafe. Nasema hivi Veronica, siwache wafe. Maandiko yameruhusu, yamesema usiwache mchawi akaishi.
Wote katika jina hivyo Katika jina la Yesu.
Karibu na kanisa, wacha waishi, wacha wafe, sisi tuishi.
Sasa wanasema watafuatiliza yule mama Veronica yule, inaonekana ndio kanisa yake imemaliza yule mama, na tukijua ni yeye, hiyo kanisa tunaenda kuchoma.
Sasa wacha nikwambie.
Nikaambia Mungu wachome wote kabla hawajafikia kuchoma hiyo kanisa yake. Kwani wewe ni nani? Kuna Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Kuna Mungu asiyeshindwa. Kwa jina la Yesu. Wakageuza maneno wakasema, ni mama wa aina gani huyu? Watoto wake wote huko hawako huko. Tunamwona pale wanyama wako pale, amejenga, amesimamisha kanisa. Huyu ni mama ameingia wapi? Nikawaambia nendeni mkaingia mahali niliingia. Katika jina la Yesu. Na kama ni majini nimechukua, na nyinyi nendeni mchukue yale makali kushinda yangu.
Yaani usipate shida. Cha mjui bali nimeingia. Hiyo kaingieni bali.
Sasa wapendwa, nawahimiza kitu kimoja. Tujifiche kwa Mungu na tushike maandiko iwe ndio ngao yetu katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Maana Yohana 15 kuanzia hapo mstari wa kwanza tukiteremka hivyo inaeleza jinsi ambavyo tunastahili kukaa kwa Mungu kupitia kufuata maandiko, kushika zile amri na kutenda kazi yako na bidii na kujitoa.
Ndio. Amen. Amen. Amen mtumishi.
Na mtunze huduma zenu, maana kila mmoja hapa naona kuna kipawa lakini hamujitambui. Lakini yule ambaye anajitambua azuie kipawa chake.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la maana kinatunzwa, na uombe kipawa chako. Kuhani wa Mungu akikuombea wewe uzidi kujiombea.
Kabisa.
Na uache kuomba. Ukiona haujajibiwa maombi unasema hacha nitoe mguu nje niende nikapigwe ramli kwa nini sijafanikiwi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeenda kuchanganya Mungu na miungu, na achanganyi. Mungu wetu ni wawivu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na ndivyo hautajibiwa, bali utapigwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi niko pale ninashikililia Yerusalemu pale, lakini vita ziko juu, lakini sibanduki na hawaniwezi.
Katika
Jina
maliza maadui wote wa Malindi katika hapo hapo karibu na kanisa, watakayeinuka wakufe katika wote, uende usiende, wote uende usiende, peleka moto Malindi, peleka moto, choma uchawi, mapepo, maadui, vifungo katika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameungana wakanitumia kundi hije kunikata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatuma watu, vijana walikuwa wawili.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nami siku hiyo Mungu akachukua usingizi, sikulala. Lakini nikawa nahisi kushituka, kwani kuna nini inaendelea?
Aha.
Nikaambiwa unaona, hauoni hawa vijana wanatoka upande wa kanisani.
Aha.
Nikaona kijana mweusi ni mfupi, mwingine ni mrefu, ako na mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawaambia na hapa kwangu hakuna nafasi yenu ya kukanyaga hapa. Katika jina la Yesu.
Aha. Aha.
Waligeuka samaki na wakapita kabisa, na kuna kanjia kanateremka, wakateremka na wakashika main lami, wakashika wakatembea mpaka baharini Mombasa.
Hiyo ilikuwa ni majina.
Wakaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Yamerudi mahali yalitoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao ni majini nilikuwa nimetumiwa na yakavalishwa sura za watu za huko wa huko.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakafua ndafu katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa the next day nikalala, alafu nikaona ninawindwa. Kuna kijana amepewa kisu aje kunidunga, lakini hawezi kunifikia pale niliko.
Mhm.
Sasa hata siku hiyo niliamka nikampigia pasta simu nikamwambia Bishop, nikaona kijana ameketi pale jikoni na mimi kwa sababu wakati ambapo nafungua huku kwangu, kijana akatoka pale na kisu akakimbia akasimama mlangoni akaniuliza, mama, wewe umewahi kula kisu wewe? Nikamuuliza. Sasa akiniambia hivyo, kuna kijana mwingine ametokezaka akamuuliza, wewe unaambia mama nini wewe?
Aha.
Unaambia huyu mama nini? Huyu si mama kuambiwa hivyo.
Aha. Amen. So malaika alikuja akakutetea.
Sasa nikashangaa ni nini inaendelea.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Sasa kijana kuambiwa hivyo, nikamuuliza, mimi nauawa kwa nini?
Aha.
Mnataka kunimaliza kwa nini? Akaniambia, si unamaliza vitu vya watu wewe?
Aha.
Matajiri hawana amani.
Vitu vyetu hawa, sisi hatuna amani, tutaenda wapi?
Eh.
Nikawaambia nyinyi fateni Mungu wa ukweli.
So ilikuwa limetumwa jini Makata kuja kukukata.
Yeah. Shetani ashindwe.
Okay. Naye Mungu akakuja kukupigania.
Ai. Dawa alikuwa haja kukata naye.
Amesikia jini Makata anasema shetani.
Ah, bana. Haiwezekani katika jina la Yesu. Not unless niwe sikuitwa na Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Amen.
Na hawataniweza siku hata moja.
Amen.
Na kanisa itaendelea na itaendelea. Labda Mungu mwenyewe anitoe pale.
Eh.
Lakini kama Mungu kama aliamuru ni hapo, ni hapo, ni hapo.
Yep.
Afadhali nikufe nikiwa nampata huyo Mungu katika jina la Yesu. Na mimi sitakufa, nilikataa kifo cha mapema katika jina.
Amen.
Sasa ni hayo.
Amenifurahisha hapa mwisho mwisho. Anasema
Sitakufa, nilikataa kifo cha mapema katika jina la Yesu. Mpaka nimtumikie Mungu fimbo hivi.
mpaka Yesu arudi.
Hata hiyo fimbo kama sina nguvu, nikiiweka hivi pepo toka, inatoka. Kwenda kuzimu katika jina la Yesu. We.
We, inatosha, tosha, tosha. Usichekeshe mtumishi namna hii. Asante. Basi. Asante. Nikicheka hivyo. Ai.
Pendwa, nimeitwa na Mungu aliye hai.
Ai.
Ai? Siwaambie Mungu, Mungu kwani uko wapi? Unioni Mungu uko wapi? Uko wapi na jeshi lako? Mungu shuka na anashuka.
Nimekataa kifo cha mapema.
Katika jina la Yesu.
Hata mimi sikitaki. Hata wewe kataa.
Kataa kifo cha mapema katika jina la Yesu. Na wale wote ambao wamekuahidia kukumaliza mapema, Mungu amalize na kukumaliza wewe katika jina la Yesu. Na kama kuna mahali wamekuweka, naingia huko na kuchukua na kutoa
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Amen. Haya, asante mamangu. Namheshimu sana ni mamangu.
Barikiweni na haya machache kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.